Uongozi na wafanyakazi wa Africa Media Group Limited wanawatakia Waislamu wote nchini Idi njema. Mkuu wa wilaya ya Geita Herman Kapufi amesema kwa mwaka huu mawakala wote watakaosambaza mbegu za pamba na mazao mengine kwa wakulima kwenye wilaya yake basi lazima wawe na eneo moja ili mbegu zinazopokataa kuota au kuchelewa waweze kukamatwa na kuwafidia wale waliowasambazia.
Ametoa kauli hiyo kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika katika kata ya Bukoli baada ya kupata malalamiko kwamba mbegu za msimu huu wa kilimo zimechelewa kuwafikia na kukumbushia kwamba kwa miaka mingi mawakala wengi kwa kushirikiana na watumishi wasiokuwa waaminifu wamekuwa wakipeleka mbegu nje ya msimu na wakati mwingine kutofikisha kabisa.
Watu wale mawakala waliokuwa wanagawa walikuwa wanagawa bila kuwa na utaratibu maalum, kwa maana kwamba kama kuna mtu anayegawa kata ya Bukoli, kata ya Kamena, kata gani, inatakiwa apatikane mtu maalum ambaye anagawa katika maeneo hayo, ambaye mtamdhibiti endapo vitu vitaharibika. Lakini hapa watu wanakwenda kwenye nyumba hii anagawa huyu, kwenye nyumba hii anagawa huyu, utafikiri hakuna utaratibu maalum wa kiserikali.
Mbolea za ruzuku ambazo huwa tunaletewa kila mwaka, miaka miwili tulikuwa tukiletewa hizi mbolea za ruzuku pamoja na mbegu za mahindi. Lakini kinachosikitisha ni kwamba kwa mfano mwaka jana tumeletewa mifuko 6 kwa watu 200 ambao wanatakiwa wagawiwe, lakini zikaja mifuko 6 tu, na sijui yule wakala ambaye anayesambaza kama alilipwa pesa au vipi.
Umma wote wanaotuona hapa mheshimiwa ni wakulima, wafanyakazi wachache sana, na kwa kuwa mwaka huu mvua ni za shida, wamekwisha zitangaza hii mbolea ifike mapema, lakini pia wataalamu wanaohusika katika pande hizo wafike, wasitunyime mikutano yao ya hadhara.
Mtendaji wa kijiji cha Bukokwa Marco Twimanyi na mwakilishi wa afisa kilimo wa wilaya Mark Athman wanazungumzia matarajio ya mbegu za msimu huu.
Kwa mbegu ya mahindi kilo zilizotakiwa kuletwa ni kilo 4,500, lakini mbolea mifuko iliyokuja ya mbolea ni mifuko 80. Mbegu
Joi za pamba zitakuja kwa bei taslimu. Tutaleta mbegu pamoja na mbolea, na mbegu tutakuwa na za aina mbili. Tutakuwa na mbegu ambazo zina manyoya na mbegu ambazo hazina manyoya. Mbegu ambazo hazina manyoya tutauza kwa pakti ambayo ina kilo 6 na bei yake itakuwa shilingi 15,000. Na mbegu ambazo zina manyoya tutauza kilo 1 kwa shilingi 700.
Aziza Bakari, Channel 10.